Mazoea ndo kila kitu babu, ukweli unasemwa. Hivi kuona gani nini ni sababu umetuacha mapema? We ya leo sio ya jana, ulitupenda kwa sana.
Hali gani ndugu mfuatiliaji ambao unatufuatilia kupitia Varado Online TV, Mastaz TV. Ni matumaini yangu hujambo na unaendelea vyema kabisa. Kama unavyoona mazingira hapa ambapo tulipo ni maeneo ya msibani ambapo anapatikana Jack Doz na mwenzake. Siku ya leo tumembahatisha kulingana na kifo ambacho kilichotokea cha babu yake. Tukaona sio mbaya tuje tupige naye story moja mbili tatu, tujue nini ni nini na kipi ni kipi kutoka kwake. Au sio bana? Endelea kutufuatilia hapo hapo, usitoke hapo ulipo. Brother, by the way, pole sana na msiba ambao uliotokea siku hizi za nyuma zilizopita.
Nashapoa, namshukuru Mungu pia. Ya, shapoa kwa kweli.
Okay, brother, mpaka ufike hapa na msiba ulikuwaje kuwaje? Labda babu alikuacha kwenye mazingira gani? Ulikuwa naye, aliumwa au vipi?
Babu aliumwa sana sana tu. Yaani kitu ambacho kila mmoja mwenye familia anajua kwenye familia yangu. Yeah, so ilikuwa ni kunishangaza tu na ni kitu cha kuumiza kwa sababu ameondoka, ni mtu muhimu sana pia kwangu. Lakini kusema kwanza kuuma, alikuwa anaumwa kwenye mazingira, imenikuta kwenye mazingira ambayo nilikuwa nje hapa. Nilikuwa mikoani. So nikasikia kijijini kwa babu, hivyo nikabidi nije.
Okay, taarifa hii ilikufikia ulikuwa upo kazini au ulikuwepo tu nyumbani umekaa?
Nilikuwa nimelala kabisa asubuhi. Kwanza siku nakumbuka nilikuwa nagaragara kama nataka ni dedi vile, nisielewi usingizi sipati, afu naona kama joto hivi, afu kuna feni, yaani sielewi. Kumbe ndo ilikuwa taarifa mbaya. Nikapigiwa simu na mdogo wangu Omi. Omi alivyonipigia simu tu nasikia vilio directly, niliamini kitu kama hicho kwa sababu babu alikuwa anaumwa, alikuwa amelazwa siku zote, mara anatoka mara anaingia, leo kesho anatoka hivyo. Yeah.
Magonjwa ya babu yalichukua muda gani na ulikuja kumuona mara ngapi wewe kama?
Magonjwa ya babu yana miaka ya kutosha, ambayo toka hata mimi sijazaliwa nilikuta huo ugonjwa upo ndani yake tayari, ambao ni diabetes ambayo inaitwa nini, kisukari, lakini pia na pressure. Sawa. Yo, so mimi niseme tu yalikuwepo magonjwa muda mrefu sana kwa babu. Yeah.
Okay, yani hapa tunakuona kama mgeni maana hatukuzoei kwenye mazingira hii na tumekubahatisha kwa kuwa kuna msiba kama ulivyosikika na unavyoeleweka kwamba kuna msiba. Ni kitu gani labda unakihisi hapa hakiko sawa kwako maana umekuja tena kuanza mazingira upya? Ni kitu gani labda unakiona hakiko sawa, mila na desturi zetu umezikuta ziko vile vile? Hakuna kinachokushangaza hapa?
Kwanza mimi sija kuangalia kutalii, kuangalia mazingira. Nimekuja kwa sababu ya kumzika babu yangu. Sawa, na ndio maana hata kuna muda sitembei. Hata hizi TV sana ni vile kwa sababu nipo msibani ndio maana nimekubali kuhojiwa, lakini sitaki kuhojiwa tofauti na mada hii. Ushaelewa? Lakini kwa mazingira hapa msibani kuna utofauti mwingi sana kwa sababu pia kuna watu ambao niliwaacha hawapo saizi, wamekuwa ni wageni wengi. Bahati nzuri wageni hao wananitambua kupitia pia kazi yangu. Unakuta unaona Jack Doz, Jack Doz. So hivyo kuna mazingira ambayo tofauti tu na watu ambao niliwaacha hawapo sasa hivi, wengi wameshasafiri, wengine waisha dedi. Hiyo ni kitu kama hicho.
Okay, kwenye msafara wako tumekuona umekuja na watu wengine. Sijui hao watu wamekuja kupeleka kwa kuwa vile ulieremewa sana na taarifa za msiba au ilikuwaje?
Yeah, yani shida yangu mimi ni shida ya watu wangu, shida yangu inabeba watu wengi sana. Kwa mioyo yao wanakuwa wanahuzunika pia kwa sababu mimi naishigi na watu vizuri tu kwa uzuri. So ukiangalia pembeni yangu yupo msanii ambaye nimefanya naye kitambo, hajawahi kufika hapa, ndo mara ya kwanza afika kijijini. Lakini pia yupo dansa yangu Baba Kaila. Ilikuwa natakiwa pia nije naye. Lakini bahati mbaya kuna vitu vilitokea tu, yani ikabidi yabaki. Hapo mimi niko na msanii anaitwa Melo, kaja kumshirikiza kakake, familia imeridhia, familia yake pia kwa ajili ya kuja kumzika babu yetu tuseme. Imetugusa wote yangu kweli, imetugusa wote.
Labda ulikuwa na ukaribu gani wewe na babu yako hasa?
Mtu na babu yake, mjukuu na babu yake, na mimi ndo nilikuwa mjukuu wake. Kipindi hiko kabla hata wadogo zangu hawajaja, Mimi nilikuwa mtu wa karibu kwake, niliishi naye miaka mingi sana. Kanisaidia vitu vingi sana, kanifundisha pia kushona cherehani nikimaanisha. So namshukuru pia kwa hilo, kanielekeza vitu vingi, kama ni kunikaripia alikuwa nikaripia, ili mradi tu ninyoke. Yeah.
Labda ni jambo gani kubwa ambalo huwezi ukalisahau kabisa ambalo babu yako aliwahi kukufanyia katika maisha yako mpaka sasa?
Kwanza ni jambo la kunisomesha, sawa, japokuwa kulikuwa hakuna ile pesa, lakini ipo tayari kuniandikisha sehemu ambako mimi sauti yangu haiwezi kusikika. Sauti yake ndo pekee ambayo ina nguvu. Kwa hiyo hicho ni kitu kikubwa sana ambacho unajua ni ngumu kusahau kwanza. Lakini pia malezi pia alikuwa ni bora sana kwangu kama mzazi.
Labda ni ushauri upi pia ambao huwezi ukausahau wa babu yako kabisa kwenye akili yako?
Niishi na watu kwa uzuri. Kaniambia nikiishi na watu kwa uzuri hata akiondoka nitaishi kwa uzuri zaidi, nitafurahia maisha. Lakini nisipomheshimu yeye bado yuko hai, nikiishi na watu kwa ubaya nitaona dunia chungu sana. Niishi nao kwa umakini pia. Niwasaidie ndugu zangu ambao ni wadogo zangu. Kwa sababu mimi ndo tegemezi sasa hivi kama baba.
Labda kifo cha babu yako kimeathiri vipi saikolojia yako binafsi na kwenye kazi yako ya mziki?
Haijaathiri bali imenijenga. Kwa sababu nikisema imeniathiri maana kwamba imeniumiza, kwamba siwezi kufanya kitu, yaani kitu ambacho ni muhimu zaidi. Sasa mimi nijenge kwa sababu nitafanya vitu ambavyo vinatakiwa kufanya kama baba kwa familia, kama babu kwa familia, kwa sababu hakuna babu mwingine zaidi yake. Nikumbuka kuna kipindi nilikuwa mtoto, kitu ambacho siwezi kukisahau kabisa, aliniambia kama unanidharau mimi babu yako, basi nenda duka lolote lile unajua wewe, umnunue babu yako. Sasa kwa haraka haraka mimi nikafikiri kweli inawezekana. Nikataka kwenda, nikanyanyua mguu nataka kwenda dukani. Yeye ushaona ujinga wangu eh? Kwa mimi nanyanyua mguu, ile nanyanyua mguu tu. Akawa amenani, nikawa nimeshtuka. Hivi kweli inawezekana kumnunua mtu? Mtu tu watu babu, mtu inawezekana. Ikawa kumbe sio. Akanambia huwezi kumpata babu yako zaidi yangu. Nikasema kweli. Yaani moyo wangu ukasema kweli kweli. Yaani huyu ndo OG. Yeah, so kitu kama hicho yani.
Kuna jambo lolote pengine ulitamani kumwambia babu yako kabla hajafa?
Mimi mambo mengi kama nilivyosema nilikuwa nikija huko mara nyingi nilikuwa nakuja kumwangalia. Hata kama sitofanya siku kadhaa tatu mbili, naweza nikafanya siku moja mbili nikarudi, lakini nitahakikisha nimeongea naye, na kati ya maongezi lazima nimuulize, lazima aniambie chochote kile. Kwake tu ilikuwa ni kwamba niwe namzingatia ile kula, kwa sababu alikuwa ni mtu ambaye amebaki na deni ya kula tu. Hana haja ya wewe kwamba umnunulie vitu gani. Ukiangalia maisha yenyewe ndo bado nilikuwa sijafanikiwa kivile. Lakini mimi namshukuru Mungu, ameacha ameona kazi yangu, ameacha amebariki kazi yangu. Alikuwa ameacha support kazi yangu. Kwa hiyo naamini pia baraka zake ziko juu yangu kwenye kazi yangu. Hicho nashukuru sana.
Okay, vizuri sana. Ni kitu gani labda au tuseme ni methali gani labda ukisikia kwa mtu utafika unamkumbuka babu yako?
Baba yani nimesali ya kwamba mtoto kwa mzazi hakui kwanza, ushaelewa. Na mimi nikiwa naishi naye kama baba, sio babu tu, kama baba, kwa sababu baba yangu mimi ameniacha muda sio mimi kwa mwaka gani, 2009, 2008 nikaja kuishi na babu. Zingatia mpaka leo tuko 2020 ngapi? 25. Kwa hiyo ukiniambia eti mtoto kwa baba hakui, nakumbuka kabisa babu kwanza mimi naanza kumvuta, picha yake inakuja ni babu. Ni babu. Basi sababu hayupo.
Labda ni kitu gani ambacho ungetaka mashabiki zako wajifunze kupitia mfano wa babu yako kama wewe?
Mashabiki zangu sio lazima waige, sio lazima wajifunze, inanihusu mimi na wadogo zangu, lakini wao labda ninavyoongea vitawa inspire watu wengine. Wamheshimu babu yao, kwa sababu babu unaweza kumpiga, unaweza ukamtukana babako akakupiga, lakini unaweza ukamtukana babu asikupige akakuelekeza, si ndio? Akakuelekeza, yani unaweza ukamnyea kwenye kiganja tena yeye yale nini zile kinyesi kile akakitoa akakifuta vizuri bila kuadhibu chochote. Lakini baba bwana, mara nyingi baba waga ni mkali, anaadhibu pale pale tie.
Ushaona, kwa babu ni mtu mmoja fulani, babu na bibi tuseme, tusiegamie huko. Babu na bibi ni watu fulani ambao ukiishi nao kwa uzuri tu utafaidi vitu vingi sana, mpaka vya chini ya kabati utavipata. Kitu kama hicho ya.
Pengine unahisi kuna mtu yoyote katika familia anaweza kaziba pengo hilo la babu yako ambalo liloliacha?
Haiwezekani, hata mimi nikiondoka haiwezekani. Ni ngumu, lakini mimi nitajitahidi kadri ya uwezo wangu kusimama, lakini siwezi kudanganya na siwezi kuahidi uongo. Ni ngumu sana kufikia pale alipofikia kitu ambacho alikuwa nacho, kwa sababu yeye ana nguvu yake, ana power yake, ana sauti yake, watu walikuwa wanamsikiliza tofauti na mimi.
Okay, mpaka hapo kuna changamoto maana wadogo zako na ndugu zako walikuwa naishi na babu. Sasa hivi babu hayupo na wewe haupo. Unategemea wataishije huko nyuma?
Mimi bado nipo nao, ndio maana nilikuja.
Kwa muda huu. Lakini unategemea kurudi, si ndio?
Kurudi wapi?
Nyumbani kwako unapoishi.
Yeah, sio nyumbani kwangu, huku ndo nyumbani kwetu, kule ni kazini. Sio yeah. Kule ni kazini, ndio maana nakwambia kuna ofisi na kazini. Kule niseme ni ofisini. Yaani ni ofisi ambayo nimeitengeneza kwamba biashara yangu mimi nitaifanyia hapa. Lakini nyumbani kwetu ni huku. Sio elewa? Huku ndo kuna kizazi changu na kitovu changu, sio elewa? Kwa ikiwa chochote cha familia wadogo zangu nitakidhi mahitaji kama kawaida. Ni kwa sababu nilikuwa nafanya hayo kabla hata babu hajaondoka.
Labda kuna music yoyote ama ngoma yoyote ambayo uliweza kutunga kwa ajili ya kumshindikiza babu yako?
Yeah, sijarekodi, nilifanya na kijana hapa kwa haraka haraka kipindi nilipata taarifa nilikuwa town, nikafanya kikapela. Unajua mimi ni mwimbaji, muda wote naweza nikatunga chochote. Nipiga kikapela nikaposti challenge TikTok, nikakiacha. Nitamani ni record in the studio lakini nguvu nilizikosa, nikasema acha kwanza niende kijijini kwa babu nikamzike.
Nguvu yoyote unaweza ukakapiga ukapela pa sasa hivi?
Nguvu bana haipo sana kivile. Na melodi yenyewe ilikuwa ni ya ghafla, sijui yaani sikumbuki vizuri. Mazoea ndo kila kitu babu, ukweli unasemwa. Hivi kuona gari nini ni sababu, umetuacha mapema. We ya leo sio ya jana, ulitupenda kwa sana. Kazi ya Mola ina makosa, amekupenda kwa sana oh. Zile kelele kupigana, tushasahau toka zamani. Mola ina makosa, ulikupenda kwa sana oh. Kitu kaa hicho yani, nakumbuka kumbuka kitu kaa hicho, maana ilikuwa freestyle.
Au sio bana? Bana, tuje kwa upande wa pili. Nadhani tumeshaongea mengi na Jack Doz, lakini tuegamie kwa upande wa pili. Labda mlikutana vipi na Jack Doz mpaka mkaungana mkaja safari moja kuja kumshindikiza aliyekuwa babu yetu na sisi?
Ya, kuungana bwana bro. Kuungana ilikuwa kama hivi, tunajuana, tumekutana, tukaanza mziki pamoja. So sisi yani kwa sasa hivi naamini sisi na blaza hapa ni ndugu. Ya, ni ndugu, ilimpata hata yeye, limenipata mimi. Nataka ulinipata mimi, limempata yeye. So babu kafariki. Sasa itakuwa ina faida gani mimi kubaki na kati babu yetu? Kwa hiyo nikaamua kuja kumsindikiza blaza, tumsindikize babu yetu. Yes sir.
Labda before uliwahi kukanyaga katika udongo huu au
Before mwanzo hapana. Sijawahi kuja hapa kabisa. Sema ndo mara yangu ya kwanza kufika.
tofauti na swala nzima la msiba ambalo lililokuleta huku, kuna utofauti wowote ambao uliuona huku na kule ambapo ulipokuwa hapo awali?
Utofauti. Utofauti sio mkubwa sana, lakini utofauti upo. Yaani ndio nikasema huku kijijini afu kule mjini. Ya, huenda kuna mambo kule yanapatikana huku hayapo, lakini kuna mambo huku yanapatikana kule hayapo. So kitu.
Labda kuna kitu chochote ambacho umeshajifunza kulingana na hali halisi ambayo uliyoikuta huku?
Yes, nilichojifunza kwanza ni kuhusu heshima. Watu wa huku yani wana heshima fulani hivi ambayo yani ukipeleka yani kwenye watu wazito, watu wakubwa tuseme, wazee, kiufupi yani unaweza kujifunza mengi sana. Sababu nikiangalia watu tunaishi nao kule, tunajua uhuni mwingi, yani mambo ya ajabu ajabu mengi, usela mwingi ambao hauna kichwa wala miguu. So huku cha kwanza ni heshima, watu wa huku wako fresh sana. Swala la msiba kama hivi, wengi wamekuja kukusanyana fresh, amsindikiza babu hivi.
Hapa Haukuwa na ugumu wowote wakati ulipofika huku, hali ya hewa, yani vitu ambavyo ulivyozoea kule, lakini huku ulikuta vipo kwako, lilikaaje kaaje mpaka ukaja kuzoea mazingira kama haya?
Yeah. Sema mwanzo ilikuwa ngumu sana kwa sababu siku ya kwanza nafika vumbi hizi sasa. Ilinisumbua hadi nikauma mafua. Sema tu nilizoea kwa sababu nilijikuta nimekaa nikakaa nikazoea. Kuna muda tunaenda kuangalia mpira hapo fresh, vumbi linakuja, ni hivyo hivyo tu. Burudika fresh.
Umeshatamani kufanya kazi ya mziki na wasanii wa huku au haujawa na tamaa hiyo ya kufanya kazi na wasanii wa huku?
Tamaa ipo, natamani siku moja tuje kufanya kazi, lakini unajua mambo ndo hayajakaa sawa. Unajua kila kitu ni mipango, inatakiwa unapanga kazi hivi na hivi fresh. Sababu huku kuna wasanii wengi wazuri, kuna wasanii wengi wazuri nawasikia, japokuwa sio kivile sana, lakini nawasikia kuna wasanii wazuri. Yeah.
Sitaki tuzame sana kiundani kulingana na masuala mazima ambayo yaliyotuleta siku ya leo ni masuala ya msiba. So singetamani tuzame huko. Pengine unawaambia nini watu ambao wanatazama kwa sasa hivi na jamii nzima ambayo ulioikuta huku wewe kama wewe?
Mimi kama mimi cha kuwaambia bwana, cha kwanza waongeze tu ushirikiano. Unajua ushirikiano ndio kitu kikubwa katika maisha. Ya, yaani upendo mwingi sana. Utawale.
Jack Doz. Okay, tumalize na la mwisho, maana la mwisho utaliongea pale ambapo tutakapoacha pumzi yako ya mwisho wewe kama wewe, lakini tumalize na la kufunga. Tufungie la mwisho hapa basi.
Naipenda inaitwa ni MASTAZ TV na Waralda Online TV. Na kwa mara ya kwanza Jack Doz anadondoka kwenye maiki zenu, si ndio? Niwape hongera. Kwanza niwape hongera. Kama mliamini kufungua, basi hata kuliendesha vizuri na kufanikiwa inawezekana mkiamini zaidi. TV nyumbani zipo nyingi sana. Lakini hii ni mara ya kwanza Jack Doz anadondoka kwenye TV zenu, basi mimi naamini nimebarikiwa. Watu waendelee tu kuwatch MASTAZ TV, na hii nyingine hapa ndio TV ya nyumbani haijadondoka kwenye mic. Sasa wewe utakataa, wewe nani? Wewe nani? TV kama 100 zote zipo, lakini nimedondokea kwa hii hapa. Sio kwamba nimedharau zile. Kwanza hii imenifuata mpaka msibani. Wengi wamejua mimi na msiba. TV nyingi zimejua maana nilitangaza mpaka mkubwa wa Baraza la Sanaa yule Madini anajua, lakini sijaona. Ushaona? Sijaona TV, sijaona watu viongozi na nini. Nyinyi mmedondoka. Kwa ni kama Mungu amewabariki pia. Hichi kibaki pia kwenu na kwa wengine muendelee kuwafanyia hivyo, sio kwangu tu. Yeah.
Bana, nitoe shukrani kwa ambao walikuwa nasi mwanzo mwisho mpaka sasa hivi ambapo tumefikia. Shukrani kwako. See you another day.